Hoteli ambayo Kajala ameonekana kuspendi kwa siku ya jana, na watu wengi mmekuwa mkitamani pia kufahamu kosti za kufika hapo, ili mradi basi na nyinyi muweze kuburudika, na wengine pia najua ilikuwa ni kiu yenu tu kufahamu kwamba hivi ni pesa kiasi gani ambazo ameweza kuzitumia yeye kukaa hapa kwa siku hizi ambazo yupo hapa. Sasa nitakufahamisha kwa siku ni pesa kiasi gani inatolewa kwa usiku mmoja kuweza kulala kwenye hii hoteli, inaitwa vipi, iko sehemu gani, na huu ndio utalii wa ndani ambao watu wengi pia nafikiri huwa mnapenda kuona. Kwa hiyo ni namna ambavyo utafahamu pia kwamba ni vizuri hata wasanii wetu wanapokuwa mabalozi wa makampuni tofauti tofauti, kitu gani ambacho wanaweza kusaidia. Kwa mfano hii hoteli tangu Kajala ameonekana siku ya jana, watu wengi wametamani kuifahamu, kufahamu bei zake na kosti zake, yani na condition zake nyingi tu ambazo mtu ukitaka kuja hapa kuspendi unatakiwa kuzifollow. Sasa kutokana pia na watu kuwa na majibu ya hapa na pale kwamba maybe sio pesa mingi na nini, kwa sababu tayari zilishaanza kutoka story tofauti tofauti kwamba wengine walikuwa wanasema Harmonize anatumia pesa nyingi kwa ajili ya kumfurahisha Kajala na nini, wengine wanasema hapo ni pesa ndogo na nini. Lakini mwisho wa siku mimi nimeona so kesi ni kupe majibu ya hii hoteli, kosti ambazo Kajala pia amezitumia kuwepo hapa. So we kwa upande wako ndo utafahamu kama hii kosti ni ya kawaida, maybe kwako sio mingi, lakini pia kama ni nyingi kwako pia utajua kwamba hii ni pesa nyingi kiasi gani mtu kuweza kuitumia, ili mradi basi kukaa hapa hata kwa usiku mmoja. Unajua Hamo amekuwa anatumia pesa nyingi sana kumfurahisha huyu mwanamke wake. Sasa kila mtu amekuwa na dauti la kwake wa kusema pesa za kawaida, na unajua kwenye maisha kila mtu yuko na hesabu yake bwana. Unaweza kuona ni pesa nyingi kwa upande wako, lakini mwenzako akaona ni pesa tu ya madafu. Sasa nianzie hapa bila kupoteza muda wako, na ufahamu pia kwamba hii ni hoteli ambayo inapatikana mkoani Kilimanjaro. Wengi niliona mlikuwa mnasema inawezekana ikawa Morogoro na nini. Sijajua mlikuwa mnawaza nini, lakini hii hoteli iko Kilimanjaro. Kwa hiyo fahamu kwamba kwanza ni umbali mrefu tu ambao Kajala amesafiri kwenda huko Kilimanjaro kwa ajili ya kujipumzisha mwenyewe na kuenjoy maisha yake. Unajua zile iko Kilimanjaro, na ni sehemu pia hii ambayo imejaa wanyama wa kutosha tu. Ukienda pale utakutana na wanyama kama simba, twiga na zebra wako pale. Hawa ni pundamilia. Kwa ukienda pale unakutana nao wa kutosha tu. Sasa kwa mfano chumba hicho ambacho alikuwa anakikagua Kajala pale kwenye hiyo hapo hoteli kipo kwenye package ya Zebra is Villa, wenyewe wanaitaga hivyo, kinaitwa Zebra is Villa. Ni sehemu za zebra, yani ni sehemu kama ya pundamilia hivi. Hii sehemu zinapewa tu majina, lakini haimaanishi kwamba utakuwa unaona pundamilia peke yake, but inakuwaga ni jina hiyo ndio wameamua kufanya hivyo. Na thamani ya chumba hiki kimoja kwa kulala kwa usiku mmoja ni $950. Kwa hiyo unakuwa unaelewa hapo, $950 unalala kwa usiku mmoja, yani per night ni hiyo hapo $950, ambayo ukicalculate kwenye pesa za madafu za KTZA Tanzania kutoka kwenye dola hapo ni milioni 2.2 kwa usiku mmoja. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwamba kuna watu inawezekana ikawa ni pesa tu ya madafu isikushtue, lakini kwa mwingine ikawa mingi hivyo, kila mtu na mtizamo wake. Lakini fahamu kwa usiku mmoja ni milioni 2. Kwa hiyo kama utakuwepo kwa wiki unaelewa ni shilingi ngapi. Lakini pia kwenye hiki chumba ambacho unatakiwa kulala mtalii yoyote au mteja, unapata nafasi ya kuwaona twiga, kuwashika pia, yoyote unachotaka wewe, kupiga nao picha, unataka kuwabusu. Unajua watu kama twiga, ndio maana umeona Kajala pia akibusu twiga na vitu vingine kabisa. Lakini pia hii ni udhihirisho tosha tu kwamba ni namna gani Kajala ni mpambanaji wa kuweza kutengeneza pesa mingi na kuweza kulala kwenye hoteli ya kifahari namna hii zaidi ya siku moja. Lakini pia inadhihirisha namna anavyopendwa na bwana yake, au vipi bwana, hadi kulipwa gharama zote hizi kwa siku moja hivyo yani. So utaelewa tu kwamba watu wanapenda na watu wana spend money kiasi gani, but mi nafikiri nimejitahidi kwa namna moja ama nyingine kukupitisha hapa na pale, kupunguza yale ukakasi na maswali yaliokuwa mengi kwamba ni pesa gani ambazo zimeweza kutumiwa kwa Kajala kuwepo kwenye hii hotel. Lakini pia nimejitahidi kukuelewesha inapatikana wapi na vitu vingine kibao. Mwisho wa siku niseme kwa niaba ya Hot Chamber pia tumejitahidi au tumepambania pia Tumehusika kwenye kufanya tangazo la hii hoteli kwa namna moja ama nyingine, yani tumeboost utalii wetu wa ndani au vipi? So wewe pia kama unahitaji kufika kwenye hii hoteli, unaelewa condition ambazo zinapatikana. Viko vyumba vingi tu, lakini per night ni milioni 2.2. Unaweza kulala hapo and then kesho ukaendelea na mambo yako. So achana na hizi guest wanangu, mimi najua zile mna guest zenu huko 15,000 per day, lawama kibao. So unakuja hapo nalala tu siku mbili zako hapo, una milioni 4 yako na 400,000. Sawa, nilikuwa napitia ujumbe wa jamaa wangu hapa. Sawa, kuna mwamba anasema da, huu ni mtaji wa kina mama ntilie kama wangapi hivyo down. Sawa bwana, sijui kwani mwaza mama ntilie tu peke yake kwamba ndo anatumia mtaji mdogo sana au vipi mwanangu? But sawa, I think kwa leo nimeshare keki yangu na wewe mtazamaji. Shout out kibao kwako ambao unaitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. See you next time.